Nitasoma kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 13 hadi wa 20 kwa jina la Yesu Kristo.
21.
21. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu.
Ndio.
Akamwambia, mtu wewe ni nani aliyeweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyaje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani?
Endelea.
Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu.
Amen.
Amen.
Jilindeni na choyo.
Amen.
Jilinde na choyo.
Amen.
Choyo ni uchoyo. Sema amen.
Amen.
Lakini uchoyo huu ni katika ufalme wa Yesu.
Amen.
Yesu anatoa maelekezo.
Amen.
Andika kujilinda na choyo au jilindeni na choyo. Choyo ni uchoyo.
Amen.
Kuna watu ambao hata wengine mpaka ni wazazi.
Amen.
Anaweza kuacha watoto sebuleni, yeye akaenda chumbani amejificha anakula nyama.
Kabisa.
Anakula mishikaki.
Amen.
Watoto wanakula maharage sebuleni.
Amen.
Wapo hawapo watu wa namna hiyo?
Wapo.
Yuko mzee mmoja aliwahi kuniambia yule mzee mpaka nikamwangalia, nikaona yule mzee ananiambia nini. Alinifuata licha zamani sana. Akaniambia, unajua kipindi hicho akaniita mchungaji. Mchungaji, mimi niombee sana. Nikamwambia mzee, takuombea. Akaniambia mimi napenda familia yangu. Nikajiuliza mzee anasema anapenda familia yake. Nikamwambia mzee, unapendaje familia yako? Akasema mimi nikiwa mjini nikichoma nyama kilo 4 lazima kilo 1 nipeleke nyumbani.
Amen.
Yaani akiwa huko nje anachoma nyama aidha ya mbuzi au ya ng'ombe au ya kuku, kilo 4 anakula na marafiki zake na analipa yeye mwenyewe.
Amen.
Lakini nyumbani anapeleka kilo 1.
Moja.
Kuna watu ambao na anasema anapenda familia yake. Watu wengi uchoyo ni kitu kibaya.
Amen.
Lakini uchoyo zaidi ya yote ni uchoyo mbele za Yesu.
Amen.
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 Kwa nini leo hii Bwana Yesu atukuzwe?
Amen.
Kadri mtu anapofanikiwa ndo anaambiwa usinywe soda, sukari ipo. Usiweke sukari sasa. Ana uwezo wa kununua hata sukari kilo 20, lakini hataki kula sukari tena.
Amen.
Yule ambaye hana sukari hawezi kununua hata robo sukari, akikuta sukari kwenye kikombe analamba yote.
Amen.
Na hana sukari. Uchoyo unaweza kuleta magonjwa.
Amen.
Uchoyo unaweza kuleta umasikini.
Amen.
Hakuna mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Narudia tena, uchoyo unaweza kuleta magonjwa.
Amen.
Uchoyo unaweza kuleta umasikini.
Amen.
Lakini saa nyingine uchoyo unaweza kuleta madeni.
Amen.
Yesu akasema jilindeni na choyo.
Amen.
Maana kuna mtu alienda kushtaki akasema ndugu yangu ameninyima urithi. Hebu rudia, nataka ya maneno urudie. Sema uzima wa mtu.
Uzima wa mtu.
Kuna mtu atoe sauti hapa. Sema uzima wa mtu.
Uzima wa mtu
haumo
katika
wingi
wa
vitu vyake alivyo navyo.
Vitu vyake alivyo navyo.
Kumbe nikiwa na magari 10 sio uzima.
Amen.
Kuna watu hapo nimeshawachanganya hapo kabisa.
Amen.
Kumbe nikijenga nyumba ghorofa hiyo bado sio uzima.
Amen.
Nikavaa suti nzuri, suti ya 700,000, kumbe hiyo nayo bado sio uzima.
Amen.
Kuna kitu ambacho ni uzima wa mtu.
Amen.
Na uzima wa mtu usiwe mchoyo kwa Yesu.
Amen.
Usiwe mchoyo kwa Yesu.
Amen.
Mwambie mwenzako usiwe mchoyo kwa Yesu.
Usiwe mchoyo kwa Yesu.
Mtu aliye mchoyo kwa Yesu hata kwenye familia, Hata kwa mume wake, hata kwa mke wake, hata popote atakuwa mchoyo tu.
Amen. Amen.
Tabia ni tabia. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Lakini tunaona Yesu akaongea maneno haya. Kulikuwa na mtu mmoja tajiri aliyenunua vitu vya thamani, ameweka, akasema anajaza ghala, ghala likawa dogo, akasema nabomoa, anaweka ghala kubwa zaidi.
Amen.
Lakini mwisho wake Biblia inasema Mungu akamwambia, sikia neno, ni shetani ni Mungu. Hebu soma ule mstari wa 20.
Mstari wa 20.
Ni shetani ni Mungu.
Lakini Mungu akamwambia.
Mungu akamwambia.
Amen. Mpumbavu wewe.
Mpumbavu. Jamani, nani anaweza kukubali? Yaani mtu anayewekeza kwenye maisha yake bila kuwekeza kwa Yesu anaitwa mpumbavu.
Amen.
Neno baya. Baya sio baya.
Baya.
Mimi nilijua mtu anayewekeza kwenye maisha yake peke yake dunia itamsifia. Ana gari nzuri, ana nyumba nzuri, ana kipato kikubwa, ana magari ya kifahari.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kumbe kwa Yesu unaitwa mpumbavu.
Amen.
Kama hujawekeza katika ufalme wa Yesu.
Amen.
Kama hujawekeza katika ufalme wake.
Amen.
Yesu anasema huyo mtu ni mpumbavu.
Amen.
Kwa nini ni mpumbavu? Anamalizia ni mpumbavu wa namna gani? Endelea.
Usiku huu wa leo, wanataka roho yako.
Usiku wa leo Hao wachawi, hao watesi, amesema wanataka, sio Mungu anataka roho yake.
Amen.
Kuna watu watesi wa maisha yake.
Amen.
Wao wanapofanikiwa, unapopata mali, ongeza nguvu ya maombi. Ongeza nguvu ya kumtafuta Yesu. Ngoja niwaambie kitu. Sema amen.
Amen.
Mafanikio yanapoongezeka, ongeza kiwango cha kumtumikia Yesu.
Amen.
Anaona ni mmoja tu amepunga mkono. Ongeza kiwango cha kumtumikia Yesu.
Amen.
Wanasema neno hili mara nyingi wanatudhihaki.
Amen.
Waliookoka hawana kitu, ndio maana wanaendaga maombi kila siku.
Amen.
Waliookoka hawaeleweki eleweki.
Amen.
Kumbe ni sisi wenyewe. Walikuwa hawana kazi.
Amen.
Tukawaombea kazi, wakapata kazi.
Amen.
Walikuwa hawajapanda vyeo, tukawaombea wakapanda cheo.
Amen.
Walikuwa na madeni, tukawaombea, Yesu akafuta madeni kwenye maisha yao.
Amen.
Wamefanikiwa. Sasa tuliobaki kwenye maombi tunaonekana ni wapumbavu.
Amen.
Hatuna pa kwenda, tunaonekana kama wahitaji.
Amen.
Watu wengi wanapofanikiwa huwa wanajitenga na madhabahu.
Amen.
Usijitenge na Yesu.
Amen.
Usijitenge na baraka.
Amen.
Chuchumilia baraka za Yesu.
Amen.
Mungu anamwambia huyo mtu, mpumbavu wewe, wanataka roho yako usiku wa leo.
Amen.
Na hivyo vitu unavyovitafutia vitakuwa vya nani?
Amen.
Sijawahi mimi kuona mtu amejenga kanisa ndugu zake wakagombania kanisa. Sijawahi kuona mtu amenunua gari la kanisa alafu ndugu wakang'ang'ania gari la kanisa.
Amen.
Wachawi wanataka vitu vyako mwenyewe.
Amen.
Watesi wanataka vitu vyako mwenyewe.
Amen.
Lakini vitu vyako ukimiliki kwa nguvu za Yesu na ukawekeza katika ufalme wa Yesu, hata vitu vyako vitakuwa salama. Nyumba yako itakuwa salama. Uchumi wako utakuwa salama. Mafanikio yako yatakuwa salama.
Amen.
Hujasema amina kubwa.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Halo?
Amen.
Mwambie mwenzako jilinde na choyo.
Jilinde na choyo.
Mwambie sijasema wewe ni mchoyo.
Sijasema wewe.
Nimesema jilinde na choyo.
Jilinde na choyo.
Maana yake choyo isije katokea kwenye maisha yako.
Yakatokea kwenye maisha.
Sema amen.
Amen.
Alafu watu wengi hawajui maana ya utajiri.
Amen.
Eti mtu akiwa na gari, mtu akiwa na amejenga nyumba yake na unaweza kupata mkate, tunaita ni nani? Si kweli.
Si kweli.
Si nini?
Si kweli.
Utajiri ni ukarimu. Utajiri ni ukarimu. Utajiri ni ukarimu.
Amen.
Mtu hata kama ana mali nyingi lakini hana ukarimu, huyo sio tajiri.
Amen.
Yesu amenipa muda wa kuwekeza kwenye redio.
Amen.
Ndio maana nimetulia.
Amen.
Lakini ukarimu ni tabia yako.
Amen.
Ukarimu iwe tabia yako.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Kanisa la Makedonia walijiona kama maskini, yani wao walijiona ni maskini, lakini walifanya vitu vikubwa. Biblia inasema waliongezeka utajiri wa ukarimu.
Amen.
Yaani ukarimu ndio utajiri. Wakorintho wa pili sura ya 8 ile mstari ule wa pili na wa tatu. Unaona pale kwamba utajiri wa ukarimu, kinachomfanya mtu kuwa tajiri ni ukarimu au vile anavyofanya. Hata serikali yote inapendezwa na mtu yote anayetoa mali zake kusaidia jamii. Inasema huyu ndo ndugu yetu, huyu ndo rafiki yetu. Ni kwa nini? Kwa sababu utajiri ni kufanya vitu kwa ajili ya wengine. Ukarimu sio utajiri, ukarimu ni tabia. Mwambie mwenzako.
Amen.
Sema amen kubwa. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ukarimu ndio utakaothibitisha kwamba wewe ni mbarikiwa.
Amen.
Hakuna kitakachothibitisha wewe ni mbarikiwa zaidi ya ukarimu.
Amen.
Nataka wakati unasahihi nikuombee utajiri wa ukarimu.
Amen.
Yesu akutendee mema.
Amen.
Yesu akuinulie.
Amen.
Ndio maana mtu yeyote aliyejitoa katika ufalme wa Yesu, hata kama alikuwa ni mtenda dhambi, alisamehewa.
Amen.
Hiyo ndio principle, ndio kanuni. Simaanishi na kuagiza ukatende dhambi. Nasema wale walioonyesha ukarimu walisamehewa. Na Yesu aliwaambia umesamehewa, usirudie tena.
Amen. Amen.
Haina maana usijenge, haina maana usifanikiwe. Fanikiwa sana, lakini usiwe mchoyo mbele za Yesu.
Amen.
Kuna mtu mmoja anaitwa Suleiman. Suleiman ndo binadamu wa ajabu duniani. Alifanya makubwa yote ya kibinadamu, alifanya makubwa. Ya dhambi alifanya. Wanaume wanajifanya wahuni. Awe kama ulikuwa muhuni, Suleiman ungemfikia. Mtu ana wake halali 600, michepuko 300.
Wewe ni kidume, kidume alikuwa Suleimani tu. Hujasema amen. Lakini Suleimani pamoja na yote hayo alimtumikia Yesu kuliko dhambi alizozifanya.
Amen.
Hujanielewa?
Amen.
Uona vile Suleimani alienda kuzimu? Yuko kwa Yesu.
Amen.
Hata Daudi, Yesu mwenyewe aliitwa mwana wa Daudi.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Maana yake nini? Maana yake nini? Maana yake nini? Viwango vya ukarimu kwa Yesu vizidi udhaifu wote ulio nao kwenye maisha yako.
Amen.
Ndio maana kuna watu wengine wanashindwa kujielewa. Kuna vifungo vingine, kuna maovu mengine, kuna hali zingine lazima mtu amtumikie Yesu sana ili hicho kifungo kiondoke.
Amen.
Hakuna mtu hajasema amen hapa. Kuna mtu hajasema amen hapa.
Amen.
Narudia, kuna vifungo vingine lazima mtu huyo akubali kumtumikia Yesu sana.
Amen.
Tena sio kwa mdomo, kwa mali na kwa fedha na kwa vitu.
Amen.
Vinaondoka.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Yesu anapokupa mlango wa baraka, unaposikia redio ni mlango wa nini?
Wa baraka.
Usiwe nyuma.
Amen.
Teka huo mlango.
Amen.
Miliki huo mlango.
Amen.
Najua Yesu hatakupungukia.
Amen.
Najua Yesu hatakupungukia.
Amen.